Nchi yetu imepata heshima ya kuwa mwenyeji wa mashindano muhimu sana kwenye sekta ya sanaa ambao ni mashindano ya urembo na utanashati kwa viziwi Afrika. Kwa hiyo hili ndio tukio muhimu ambalo tumeona leo tuwaeleze maandalizi na tulipofikia. Kwa hiyo Tanzania imepata hii heshima ya kuwa mwenyeji wa mashindano haya ya Afrika kwa warembo na watanashati. Kwa hiyo wanaita Miss and Mr. Deaf Africa. Ni mashindano makubwa sana ya urembo ambayo sisi tunaona ni heshima kubwa kama taifa kupewa heshima ya kuwa mwenyeji safari hii, na baada ya hapa warembo watakaoshinda, nafikiri Afrika ina nafasi 8 au zaidi kidogo, wataiwakilisha bara la Afrika kwenye mashindano ya urembo ya dunia kwa viziwi ambayo matarajio ni kufanyika mwakani kati ya Brazil au Italia, bado taasisi zao hazijaamua. Kwa hiyo shindano hili litafanyika Dar es Salaam tarehe 1 Oktoba ambayo ni kesho Ijumaa, kwenye ukumbi wa Julius Nyerere, ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere kuanzia saa 1 kamili. Mpaka sasa nchi ambazo zimeshafika za Afrika ambazo warembo na watanashati wao wako nchini ni kama ifuatavyo. Tunao washiriki kutoka sisi wenyeji Tanzania ambayo itawakilishwa na washiriki wetu 8, na nitaeleza kidogo maandalizi yao. Lakini nchi yetu imebarikiwa kupata hao washiriki ambao ni watanashati na warembo kutoka Botswana, kuna washiriki kutoka Burundi, Kenya, Msumbiji, Rwanda, Senegal, Sudani Kusini, Uganda, Zimbabwe na Sierra Leone. Lakini muda wa mwisho ni leo kwa washiriki kuwasili. Kwa hiyo tunatarajia zaidi nchi nyingine. Kwa hiyo hizi ni takriban nchi 12 za Afrika mpaka ninapozungumza na ninyi zimeshawasili, na tunao washiriki wa haya mashindano ya Afrika mpaka sasa ni takriban 60 wameshafika hapa nchini, wanaendelea na mazoezi. Kila nchi kwa strategia yao, wako ambao wanajiandaa kwenye nchi zao wanakuja hapa na kufika kwenye ushiriki, lakini wapo ambao wapo hapa nchini kwa siku 4, wengine wana siku 5, wengine wana siku 3, lakini wote hawa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewapokea, wanakaa sehemu nzuri na wanapata nafasi ya kufanya mazoezi. Kama mmeona wengine wamekuwa wanaenda beach, wengine wanakuja hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, wengine wanafanya mazoezi mahotelini. Kila nchi ina strategy yake. Kwa jumla ya washiriki mpaka sasa ni takriban 60 ambao wameshafika, na tuna matarajio wanaweza kuongezeka wakati wowote kuanzia sasa. Lakini nchi ambazo zimeshafika Tanzania ni 12, na tuna matarajio nchi nyingine wakati wote kuanzia sasa kukamilisha kuleta warembo wao. Kwa ni eventi kubwa barani Afrika, na sisi nasisitiza tena, serikali ya mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuwekeza na kuboresha sanaa. Kwa hiyo tukio hili la nchi yetu kupewa hii heshima kwa kweli tumelichukulia kwa uzito na ni heshima kwetu. Kama nilivyosema, shindano hili sisi ndio wadhamini kwa namna moja au nyingine. Serikali ya Tanzania tumechangia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mujibu wa taratibu za mashindano, nchi mwenyeji ziko gharama zinazobebwa na taasisi zinazosimamia, lakini sisi Tanzania tumegharamia hoteli zote na chakula na usafiri wote wa ndani. Kwa hiyo sisi kama serikali ya Tanzania pia ni sehemu ya wafadhili wa shindano hili, na watashindana kwenye mawanda mbalimbali. Kategori ziko nyingi, kuna utanashati kwa wavulana, kuna urembo kwa wasichana, lakini wataonyeshana pia uwezo mkubwa sana hawa mamisi na mamista kwenye maeneo ya mavazi, ubunifu wa mavazi na vipaji vingine mbalimbali.